Sifa ambayo inasemekana kwamba ndio ya muhimu kuliko zote ni sifa ya kuwa na maono. Andika maono, au lugha ya Kiingereza tunasema vision. Vision, maono. Ndugu yangu, dunia hii inaendeshwa na watu wenye maono. Watu wote ambao wameweza kuibadilisha hii dunia au kufanya vitu vya ajabu na vya kusisimua ni watu ambao walikuwa na maono ya jambo fulani. Kwa hiyo maono ni ule uwezo wa kupata taswira ya kule unakokwenda, halafu ukawa unahamasika na ile taswira. Haleluya! Viongozi wengi waliobadilisha nchi zao, kama kiongozi mmoja kutoka Singapore aliweza kuitoa nchi ya Singapore kutoka kwenye ulimwengu au dunia au nchi ya ulimwengu wa tatu mpaka ulimwengu wa kwanza kwa sababu ya vision. Haleluya! Ukienda Dubai imejengwa ile kwa sababu mtu alikuwa ana vision ya kule tunakokwenda. Amen. Sasa basi, unawezaje wewe kutengeneza maono yako wewe mwenyewe? How can you develop your own vision? Unawezaje kutengeneza maono ya biashara yako, maono ya maisha yako, maono ya binafsi? Kuna mambo manne ya kujiuliza. La kwanza, kibiashara zaidi unatakiwa ujiulize, biashara yangu itakapokamilika na ikawa na mafanikio na nimekuwa bilionea, itafanana na nini? Itakuwa inaonekana vipi? Kama fedha, rasilimali, connection sio tatizo, biashara yangu nataka ifike wapi? Je, nataka nilishe chakula Dodoma nzima au Dar es Salaam, kanda ya kati nzima, Afrika nzima, au nilishe chakula dunia nzima? Haleluya! Kwa sababu kuota ndoto kwa namna hii ndiko kumewasaidia watu kama kina Dangote, mtu tajiri kuliko wote barani Afrika. Ni scope ya thinking, ni uwezo tu wa kufikiri mambo mapana. Unaposikia watu kama kina Oyedepo wamejenga nchi, sio tu miji, ni almost wamejenga nchi, ni kwa sababu ya kuthink beyond limits. Mwambie jirani yako, think beyond limits. Jamani, nimesahau kama hii ni ibada ya Kiswahili, kwa hiyo mtaniwia radhi. Amen. Hallelujah. Sijasema mtu yote aende English course hapa, nisingekosana na watu. Anyway, cha pili, jiulize swali, mission yako. Kwa Kiswahili mission ni dira au ni nini? Kuna tab kidogo hapo. Au unataka kuwa unafanya nini siku kwa siku katika kutimiza ile nini maono ulionayo? Unataka ujulikane kwa kipi mwaka kwa mwaka? Je, kampuni ambayo unaitengeneza, sababu ya kuwepo kwake ni nini? Hilo ni swali ambalo linatakiwa lijibiwe wakati unatengeneza maono yako. Na mwisho kabisa, unatakiwa uwe ni mtu mwenye malengo. Sasa haitoshi tu kuwa na vision kama haujabadilisha ama huja translate yale maono yaweze kuwa ni malengo ya miaka mitano, mwaka mmoja mmoja, mwezi kwa mwezi na kadhalika. In fact, muulize jirani yako, una malengo ya mwaka huu? Muulize, una malengo ya mwaka huu? Wale wote ambao hamna malengo, naona tabasamu zenu kwenye nyuso zenu. Ni jibu tosha kwangu kwamba hatukuwa na nini? Na malengo. Basi ukitoka hapa, nenda katengeneze malengo na mkeo na mmeo, na Mungu awasaidie katika utekelezaji wa hayo malengo. Haleluya. Tafiti ambazo tunazo zinasema hivi, maafisa watendaji wa taasisi kubwa hapa Tanzania, zile taasisi kubwa kubwa kabisa, yani kama hizi za mitandao ya simu, Vodacom, Tigo, Airtel, mabenki yote makubwa, mashirika ya maji, ya vinywaji, mashirika ya kimataifa, takwimu ambazo tunazo zinasema ni 5% tu ya wale wakurugenzi watendaji ndio wa Tanzania. Ni asilimia ngapi jamani? 95% ya hawa viongozi wanatoka wapi? Wanatoka Kenya, wanatoka South Africa. Alafu wanakuja kwenye nchi yetu sisi wenyewe ndio wanakuwa wakurugenzi wa taasisi zetu sisi wenyewe. And guess what? Wanalipwa mishahara ya kutisha. Hivi unajua mshahara wa mkurugenzi mkuu mtendaji wa Vodacom Haisham Hendi unafikiri ni shilingi ngapi kwa mwezi? Kuna mtu ana idea hapa? Haya, mshahara wa mkurugenzi mtendaji wa CRDB, kuna mtu ana idea hapa?
Mishahara yao jamani ni zaidi ya milioni 50 kwenda juu kwa mwezi. Sasa hilo sio jambo kubwa sana. Lakini jambo kubwa hapo ni kwamba zile tenda mbalimbali za kusupply vitu kwenye taasisi hizi, kama mimi mkurugenzi mtendaji nimetoka Misri au Egypt, unafikiri nitampa hizi tenda za kusupply nani? Kampuni ya kutoka wapi? Tatoa kwenye kampuni za kutoka Misri. Unaona jinsi mambo yanavyokwenda kwenye nchi hii? Lakini ukienda tu Kenya hapo kwa wenzetu utashangaa. Kwa mfano, mkurugenzi mtendaji wa kampuni kubwa kuliko zote hapa Afrika Mashariki ya simu inaitwa Safaricom, ambayo hapa nyumbani ni Vodacom. Unafikiri ni South Africa? Unafikiri ni Marekani? Unafikiri ni Muhindi? Ni mtu gani? Ni Mkenya mwenyewe, nafikiri anaitwa Jengwa. Wakurugenzi wa benki kubwa Kenya, mkurugenzi wa taasisi moja ambayo ndio kubwa ya uwekezaji hapa Afrika Mashariki, kubwa sana ya uwekezaji. Wana supermarket inaitwa True Rivers ambayo ndio kubwa Afrika Mashariki na Kati. Mkurugenzi wake mtendaji anaitwa James, yani ni kama mimi. Yani what I say, mtu akiitwa James ni hatari sana, nakueleza ukweli. Amen. Ni Mkenya mwenye umbo dogo tu anaitwa James. Hallelujah. Story kwa ufupi inasema hivi kwamba kuna mkulima mmoja ambaye pia alikuwa anafanya ufugaji, ambaye siku moja wakati amewaachia kondoo wake wanakunywa maji na yeye amekaa chini ya kivuli, akasikia nyuma yake kama kuna kichaka na kuna ule mlio wa shik, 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 ambao ni kama nyoka au kama sungura au kitu kama cha namna hiyo. Amen. Alivyokwenda kuangalia pale akagundua kwamba pale kulikuwa na simba mtoto. Amen. Mtoto simba. Ungekuwa ni wewe umeona sehemu kwenye kichaka umemwona simba mtoto, ungefanya nini? Labda reaction yako? Naam? Yaani simba ndio huyo, ungefanya nini? Alichokifanya huyu mkulima mfugaji, akajua hapa lazima kuna mama simba, nitaliwa sasa hivi. Kwa hivyo akakimbia, akawa anaangalia pembeni, anapiga hesabu kuona huyo mama simba atarudi saa ngapi kumchukua nini? Mwana simba. So yule bwana akaendelea kumsimulia Dr. Myles, anasema mpaka jua linaanza kuzama, mama simba hajaja. Kwa hiyo of course kama binadamu mwema na yule ni mnyama, akaenda akamchukua mwana simba. Amen. Alafu akaenda naye nyumbani, akampa maziwa, akampa baadhi ya vyakula, alafu akamweka kwenye zizi la kondoo. Haleluya. Kwa hiyo mwana simba akaanza kuishi na nani? Na kondoo. Kila siku anampa chakula, anampa maji, anacheza cheza naye, alafu anapoenda kuchunga kondoo pia anaenda fanya nini? Anampeleka naye anaenda kuchungwa. Hali hiyo imeendelea. Kufupisha hii story ni kwamba siku moja akatokea simba, wakati kondoo hawa pamoja na huyu simba wanakunywa maji, akatokea simba wa nyikani. Anaunguruma vibaya sana. Kiasi cha kwamba unafikiri nini kitokea kwa kondoo? Kondoo akisikia simba anaunguruma anafanya nini jamani? Kule Dar es Salaam wanasema akalala mbele. Sijui kama usemi hapa huko. Amen. Vijana wanasema akakimbia. Yaani wale kondoo wote wakakimbia na huyu simba naye akafanya nini? Akakimbia. Kama baada ya wiki mbili, sasa huyu mkulima anaangalia hiyo scenario yote. Yaani anaangalia kila siku. Baada ya wiki mbili kuisha, ikarudia almost similar scenario au kitu kama hicho cha mwanzo, lakini sasa hivi akaja simba mkubwa zaidi kutoka nyikani, yani maradufu ya yule wa kwanza. Haleluya! Hebu mtikise jirani yako, mwambie hebu pay attention, sikiliza kwa makini, kwa sababu kuna kitu cha msingi hapa kinataka kutokea. Amen. Kuna kitu cha msingi kinataka kutokea. Huyu simba aliyekuja mara ya pili alikuwa ni mkubwa kiasi ya kwamba huyu simba wa ndani akawa paralyzed. Unajua hofu ikizidi unashindwa kuelewa kama je, ukimbie, ubaki, ulale, ulie. Huyu simba akawa yuko fixated, amekaa namna hii. Kwa hiyo wale kondoo wote wakakimbia, lakini yeye akabaki. Huyu simba pori akamsogelea kwa karibu huyu, alafu akamwambia, unajua wanyama wanawasiliana, akamwambia, lakini wewe ni kama mimi, wewe ni simba, wewe sio kama hao kondoo. Huyu simba wa ndani domestic akasema, tafadhali tafadhali, chochote unachofanya tafadhali usinile, najua utanila sasa hivi, utanila tu wewe. Huyu simba mkubwa akasema, hapana, siwezi kukula kwa sababu mimi na wewe wote ni simba.
Akaona kwamba huyu simba wa ndani haamini haya. Akamwambia, hebu sogea hapa kwenye maji nikuonyeshe kitu. Hebu mimi na wewe tuangalie kwenye maji kama kioo. Amen. Walipoangalia hivi, ghafla huyu simba aliyekuwa anafugwa akagundua kwamba na yeye ni simba kama huyu anayefanya nini? Anayenguruma. Amen. Alafu huyu simba mkubwa akamwambia, sasa leo nataka uchague. Unataka kurudi uendelee kuishi na kondoo au ungependa tuambatane na mimi twende nyikani tuwe the king of the jungles, yani wafalme wa msitu, wa mwitu. Amen. Unadhani huyu simba alifanya nini? Akakubali, na siku hiyo ndio akawa amebatizwa na amezaliwa upya baada ya kujua yeye hasa ni nani. Haleluya. Kuna watu inabidi tubatizwe tuzaliwe upya. Najua tumeshabatizwa tayari, lakini inabidi tubatizwe kwenye kujua kama sisi ni simba na sisi sio. Muulize jirani yako, umekuwa unaishi kama kondoo au kama simba? Hebu muulize hilo swali.